Yes, too bad for the game. Tuko live na maisha, karibu tena chimboni ambapo tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwanza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hapa panaitwa Bona Story on the MRC. Nite Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Wanazengo bwana, asubuhi na mapema wameweza kuniletea faili mezani kwangu, bonge moja la faili. Kulifunua tu moyo wenyewe ukashtuka, nikapata shock moja ya hatari sana. Sasa unalifahamu lile penzi ambalo lilikuwa lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter, hata mitaani pia ili penzi liliweza kushamiri na lilitrend kinoma noma, kwa sababu walikuwa wanafanyiana surprise za aina yake. Yani walikuwa na matukio ambayo hayajawahi kutokea. Watu wakawa wanalizungumzia ili penzi, kila mtu anasema kwamba hawatadumu, wengine wanasema kwamba tunasubiria ndoa na vitu kaa hizo. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana. Sasa kinachoendelea sasa hivi kati ya Kajala Masanja pamoja na kijana Harmonize Jeshi Konde Boy, kijana kutokea pale Chitohori bwana, inavyosemekana kwamba wawili hawa hivi sasa hawako pamoja, yani penzi limedisappear. Sasa sijafahamu kama ishakuwa TBT au bado. Hivi ni TBT tunaweza tukasema kwa sababu penzi tayari lishadisappear. Sasa nikisema vimeumana, ina maana tuko pamoja, tunaelewana, tuko vizuri hapo. Sasa unaambiwa bwana Harmonize pamoja na bidada Kajala hivi sasa wameachana, na ukitembelea kwenye ukurasa wa Kajala Masanja Instagram, kwenye peji yake huko unaweza ukakuta kwamba zile posti zote ambazo alizokuwa akimposti kijana wa Kimakonde ameweza kuzifuta. Na ukitembelea kwenye peji ya Harmonize unaweza kukuta kuna baadhi tu ya posti ambazo ameziacha zikimuonesha yeye na Kajala, lakini Kajala Masanja yeye ameweza kufuta zile posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo alikuwa anamposti Harmonize wakiwa wanakula bata na vitu kama hizo. Tunafahamu ili penzi lilikuwa ni penzi ambalo watu walikuwa wanakula bata, Harmonize alikuwa anamfanyia sana bidada Kajala surprise za hapa na pale, lakini ilifikia hatua mpaka watu wakachorana tattoo. Tunazikumbuka hizo. Sasa watu wakawa wanajiuliza mpaka wamechora tattoo, jamani, hawa watu kweli wanapendana, tutarajie tu ndoa. Na tunafahamu hata nilishai kumfanyiaga interview DJ Harmonize anayefahamika kwa jina la DJ7, na alisema kwamba anatamani kwamba siku moja Harmonize aweze kumuoa bidada Kajala. Kwa hiyo kila mtu akawa anazungumza la kwake. Watu tukawa tunasubiria ndoa tu, kwa sababu penzi hili lilikuwa ni penzi la aina yake. Kila unapomwona sehemu Harmonize, basi ujue bidada Kajala yuko nyuma, mtoto Paula naye yupo hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni penzi la aina yake na vitu kaa hizo. Sasa bwana, watu wao wameweza kuachana, na chanzo cha wao kuachana inasemekana kwamba eti Harmonize huyu Jeshi Konde Boy alikuwa anamtaka mtoto wa Kajala Masanja, hapa namaanisha Paula. Watu ndo wanazengo wanavyosema, si mimi Mswahili, hayo ni maneno ya wanazengo. Inavyosemekana kwamba hicho ndo chanzo cha hawa watu kuachana na kuamua kudisappear. Sasa kuna mbea wa mji, mbea wa jiji, mbea wa dunia anayefahamika kwa jina la Juma Lokole ameweza kuposti uko kwenye Instagram yake kuhusiana na hii story ambayo inaendelea. Juma aliposti picha fulani hivi afa akaandika caption ambayo inasomeka kama hivi: hebu kujeni au bado mpo kanisani, tuendelee kesho. Afa akaweka kimoji cha alama ya kiulizo. Afa akaendelea hivi: kaka yenu kumbe mbio zote za Insta zote zile alikuwa ana mapenzi na dada yenu, mbio zote zile kumbe alikuwa anamtaka mtoto wa dada. Afa akaweka vimoji kama mtu ameweka mikono kichwani, yani anashangaa. Watu walivyomaliza kuzika msiba wa juzi ndio visanga vikaanza. Nitawapa kwa ufupi. Anaendelea Juma: kaka yenu alikuwa anamtumia text mtoto wa dada za mapenzi na kutumia picha za ndani na kumwambia utaenjoy mtoto wetu. Mtoto wetu akauliza kuwa na mama je? Kaka akasema mimi nimekuja pale ili niwe karibu na wewe na si mama yako. Afu akaweka vimoji vya kulia. Basi dada yangu kipenzi juzi asubuhi akamtimua kaka yenu nyumbani kwake. Ni kweli jamani, kuna mgogoro mkubwa huko. Mwacheni dada yetu apumzike sasa. Sasa sijui na zile text itakuwaje. Sasa kumbe kuna text ambazo Harmonize alikuwa anamtumia mtoto wa Kajala Masanja anayefahamika kwa jina la Paula, na alikuwa anamtumia paka picha za yani zile picha za mapenzi na vitu kaa hizo. Sasa Hizi text bado wambea wenzangu ama wanazengo bado hawajanifikishia Mswahili mezani kwangu, ila tunafanya utaratibu wa kuweza kuzipata hizo text. Na kama wewe mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV unaweza kuzipata hizo text, basi mimi nakuahidi Mswahili kuna donge nono ninaweza nikakupatia hizo text ambazo walizokuwa wanachati Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala Masanja. Sasa hicho ndio kinachoendelea kuanzia Instagram, Facebook mpaka Twitter mpaka mitaani kwa hivi sasa, kwamba Harmonize na Kajala hawapo tena kwenye mahusiano, na chanzo cha mahusiano yao kuvunjika bwana ni Harmonize sasa hivi anataka kuhamishia lile penzi lake kwa mtoto wa Kajala Masanja. Yaani Harmonize anataka kula bata na mayai yake. Bwana, ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana. Unalipi la kuniambia kuhusiana na hii story ambayo ina trend kati ya Kajala Masanja na pamoja na kijana kutokea pale Chitohori Harmonize Jeshi kama mwenyewe anavyojiita? Drop your comment kule YouTube Mswahili, mimi nitapita nazo. On the air Masini ilikuwa Vida Mswahili kule Instagram napatikana hivyo. Ukiniita mwanasheria unakuwa hujakosea, ila usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV.